Bado zamu yako.
Kumbe mimi unijui. Nataka nikuoneshe kama
Wewe. Wewe toka. Toka.
Kuona kabisa toka hapa. Wewe mtoto aina gani wewe? Wewe unataka kumbaka dada yako? Wewe mtoto wangu wewe. Wewe sio mtoto wangu. Mama yako kanisingizia. Sasa sikiliza.
Shit. Kweli mimi Mbogo sikuwa kijinga, madini yenye thamani ya mamilioni. Why? Siwezi kudhulumiwa na mwanamke mimi, haiwezekani. Zake ama zangu.
Baba.
Why?
Baba, kwani hauwezi kusahau baba?
Siwezi kudhulumiwa mimi na mwanamke. Mimi.
Baba, tuna mali nyingi. Tutafanya biashara nyingine baba, achana nao watu kwa sababu wamesema watakuua baba, achana nao. Mimi nakuomba baba.
Nasema mama, sikia tena, kama kuniua haki ya mama yangu mwanamke wataniua mimi, lakini zao ama zangu. Sulumiwa na mwanamke.
Baba, mimi nakuomba baba, nipo chini ya miguu yako baba. Baba, usiwapate nani, usiwapate baba. Achana nao, kwani umezulumiwa vitu vingapi baba? Nakuomba, nipo chini ya miguu yako baba. Nakuomba baba, nakuomba achana nao baba, atakuwa sasa utabaki na nani?
Nani? Nani? Peter.
Habari yako Mr. Mbogo?
Siko sawa.
Najua.
Edi.
Ndio.
Nimekuita. Unanishaurije juu ya hili? Mimi katika maisha yangu sikuamini na sikutegemea kama ningekuja kudhulumiwa na mwanamke. Haki ya mama yangu.
Mr. Mbogo, tuzungumza, mimi nitafuata. Nitafanya chochote utakachosema.
Sikia Edi, maamuzi yangu. Nitafutie vijana wa kazi, nihakikishe namtokomeza yule mwanamke. Siwezi kudhulumiwa mimi Mbogo, siwezi kudhulumiwa na mwanamke hata siku moja.
Sawa. Swala kuhusu vijana wa kazi mimi nafikiri haina shida. Ila kuna kijana mmoja ambaye namwamini pia kwa kazi. Si lazima wawe wengi kwa ajili ya kazi. Anaweza kafanya kazi vizuri na tukaimaliza hiyo kazi.
Hapana. Sitaji mmoja. Lile jike lilikuja na vijana wanne, yeye mwenyewe watano. Nataka vijana wenye nguvu, hapana mmoja Elia.
Ni kweli Mr. Mbogo, lakini huyu kijana mimi namwamini. Sidhani kama hataweza kufanya kazi. Alafu isitoshe pia ni mlengaji wa mbali, ni sniper. Kwa hiyo anaweza kufanya kazi nzuri na pia hapa Tanzania watu wanamwamini kwa kufanya hiyo kazi.
Kwa hiyo una asilimia nyingi kwamba huyo mmoja anaweza wakamaliza.
Na asilimia 100 anaweza kufanya hiyo kazi.
Basi kama ni hivyo nashukuru. Tusipoteze muda. Nenda utafute huyo kijana ongee naye. Ikibidi mlete au tuongee kwa simu. Swala la malipo hayana tatizo kwangu.
Sawa Mr. Mbogo.
Si unaweza kwenda.
Nashukuru.
Tina.
Beba.
Boka nitengeneze kahawa mama. Tina. Wapi Tina? Sitaki shikamoo. Wewe ndio umebeba funguo zangu kumpa Tina. Si ndio?
Tina mwenyewe nikachukua funguo ndani baba. Mimi sijampa funguo.
Wewe.
Sijampa funguo mimi. Sijampa funguo.
Sasa nenda utafute Tina ndio ingie ndani hapa. Bila Tina usirudi.
Sasa baba mimi nitamtolea.
Nasema toka nje.
Tina huyo hapa. Tina huyo hapa. Tina huyo hapa.
Kuja.
Tina huyo hapa.
Kuja kuja kuja. Kuja. Kuja hapa. Kuja hapa. Njoo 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 njoo. Kuja hapa. Kuja hapa. Hapa. Mama niambie. Sitaki shikamoo. Toka lini unatoka na gari kwa amri yako bila kuomba funguo kwangu?
Baba nisamehe, sirudi tena.
Samehe. Kwa hiyo mimi unanichezea. Ingekuwa mama yako yupo hai wala usingeweza kufanya hivyo, si ndio?
Baba nisamehe.
Sikia mwanangu Tina, mama yangu, kipenzi changu, kizuanda changu, nakupenda, sitakupate matatizo. Jua mimi baba yako nina maadui pande zote nne za dunia. Sasa unataka mpaka siku moja niambiwe Mzee Mbogo nenda uokote mwanao kwenye mtaro wa maji, si ndio? Mwanzo na mwisho leo. Na sasa hivi hata hivyo nina mpango wa kukutafutia mlinzi. Kila unapokwenda uwe naye. Sawa mama yangu? Haya, hebu ndani. Yo, funga geti. Hakuna mtu yote kuingia hapa mpaka mimi narudi. Sawa? Hakuja.
Na pia stoke.
Kwambia hivi, njoo funga geti. Asitoke asitoke nani? Hakuna kutoka mtu wala kuingia mtu hapa.
Kwamba wewe ni mfanyabiashara mbalimbali haswa madini.
Kwa hiyo umetuma uje kuniibia?
Hapana. Ningependa tufanye biashara kama hautojali.
Biashara gani?
Namiliki msitu wa migodi ambao kwa sasa nauuza. Na hizo ndo nyaraka zake.
Mbona hii jina uliyotaja mwisho ndio hapa ya kwanza?
Ni kweli. Huyu Charles ni mzee wangu mimi. Ambaye aliweza kunirithisha mali hizo.
Najua muonekano wako, personality yako, wala kwanza ufanani kabisa kumiliki hii biashara. Nani? Nani? Hebu pita. Mimi nafikiri ngoja nimalizane na huyu.
Sawa.
Hebu tumalize sisi niongee na wageni. Unasema?
Nasema kwamba ni kweli unaweza kuniona sifanani na kumiliki hizo mali, lakini kuna story ndefu sana katikati yake hapo.
Mama, nimekuita hapa na mambo mawili ambayo nataka nikueleze. Jambo la kwanza, nakushukuru sana mama yangu kwa jinsi ulivyoweza kunilea tangu nikiwa mdogo mpaka kufikia umri kama huu. Nakushukuru sana. Naomba uendelee kuwa na moyo huo wa mama yangu. Na la pili, kama nilivyokuambia jana, ile safari ndio imeshawadia. Naelekea Morogoro mjini kufuatilia ile nyumba ambayo aliachia urithi marehemu baba pamoja na msitu wa migodi. Lakini safari hii nisingependa nielekee peke yangu. Nilikuwa nataka niondoke na mpwa wangu Alex ili nielekee naye mjini.
Steve jamani. Mbona niachie simanzi? Nitaishi vipi mimi hapa na wakati nyinyi nilishawazoeeni?
Bibi, usijali. Sisi tutarudi hapa hapa.
Nashukuru.
Tunakuomba uishi kwa amani.
Asante sana.
Mama, pia la mwisho, nilikuwa nakuachia majukumu yote katika hii nyumba. Ningependa uendelee kubaki hapa. Hii nyumba nakuachia wewe na vitu vyote vilivyomo ndani utavimiliki wewe.
Asante. Asante sana. Asante.
Hamna.
Asante.
Basi kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Wala usijali. Kwa hiyo nisingependa nikuone unatoka katika hii nyumba. Kwamba uishi hapa na kila kitu kilichomo ndani kitakuwa chini yako wewe.
Asante sana, nashukuru kwa hilo. Nawatakieni maisha marefu, safari njema. Tena kabisa usimnyanyase huyu wala usimpe simanzi ya aina yoyote.
Sawa mama.
Kwa hiyo nasema asante sana, nashukuru na mimi.
Basi mimi naona ubaki salama. Sisi wacha twende. Alex, twende. Tunakwenda mama.
Haya. Bye. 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 Bye.
Karibu, fungua. Mlango uko wazi.
Habari za saizi?
Safi, salama.
Salama, shikamoo.
Jambo.
Sijambo.
Habari zenu?
Ah, salama.
Salama, salama.
Salama.
Vipi hali? Karibuni.
Asante sana. Samahani sana mzee wangu. Mimi naitwa Steve Charles.
Steven Charles?
Yeah. Sijui ulikuwa unamfahamu mzee Charles.
Mzee Charles namfahamu sana. Tena alikuwa rafiki yangu mkubwa sana.
Basi na mimi ndo mtoto wake wa pili, Steve.
Steve ndio?
Ndo mimi, kwa unanifahamu?
Ah, nilikuona mdogo sana. Ila sura kidogo nakumbuka.
Basi ndo mimi. Kuna taarifa ambayo ya kusikitisha juu ya mzee Charles. Kama ulikuwa ufahamu ama unafahamu, basi mimi nakufahamisha.
Ndio.
Ni miaka 10 sasa tangu mzee Charles afariki.
Eh? Unasemaje?
Yeah, mzee Charles amefariki.
Kafariki?
Amefariki.
Kweli?
Kweli kabisa.
Poleni.
Tumeshapoa.
Poleni kabisa.
Na baada ya hapo, nakumbuka kabla hajafa mzee Charles aliweza kuturithisha sisi mali yangu mimi pamoja na dada ya marehemu.
Ndio.
Na mali hizo zikiwemo hii nyumba iliyopo hapa na pamoja na msitu wa migodi. Hivi vitu alituandikisha kwamba sisi ndio wamiliki wake. Sasa kwa ushahidi zaidi kuna hizi documents. Hii ni hati ya hii nyumba na hapa ndo saini ambazo tuliandikisha kuonekana kwamba sisi ndo wamiliki halali ya hii nyumba. Lakini pia hii ni hati miliki ya msitu wa migodi. Na kabla hajafa alitueleza kwamba kuna mtu ambaye anasimamia hivyo vitu.
Ndio, ndio, ndio.
Na bila shaka ndio wewe.
Ni mimi hapa.
Ni mimi kabisa. Wala kukosea.
Sawa, na ushahidi wa mwisho, hii picha sijui utakuwa unaifahamu.
Ya. Hii picha naifahamu sana. Huyu ndio rafiki yangu kaniachia hii nyumba pamoja na msitu wote.
Sasa basi huyu ndo mimi, ndo Steve, na huyu hapa ndo dada Jacqueline.
Kweli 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 kweli.
Mzee, huyu si unamfahamu?
Huyu. Hapana, huyu simfahamu kidogo.
Huyu ndo mtoto wa marehemu dada yangu Jacqueline. Kama nilivyowahi kumuona alikuwa mchanga sana. Basi huyu ndo mama yake. Kwa ni mjomba wangu.
Pole. Pole kabisa. Pole kabisa. Aha. Sawa sawa.
Sasa kutokana nimeona nimekuwa naweza kabisa kumiliki mali za baba yangu.
ndio Hamna shida.
Basi hizo ndo taarifa ambazo nilizojia leo juu yako wewe.
Basi usiwe na shida.
Ndio. Ndio.
Bwana Charles aliniamini sana.
Sawa sawa.
Na akanikabidhi jengo pamoja na msitu wote.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa kwa kuwa nyinyi wenyewe mmekuwa na mmekuja kuchukua mali yenu, siziwii.
ndio
Na mimi nashukuru nimeshajenga. Nimeshajenga tayari na ninategemea kuhamia. Kwa hiyo mtapokuwa tayari ninaenda kwenye nyumba yangu. Mali yenu namwachieni.
Sina shukuru sana.
Asante. Karibu.
Asante sana.
Karibu, msiogope.
Asante sana.
Haya mali yenu.
Kaka, mama simu yangu, simu yangu, sitaki mama simu yangu. Mama simu yangu, sitaki mama simu yangu. Simu yangu.
Mimi vipi?
Acha staarabu, huo sio staarabu. Hebu mgie simu yake dada.
Simu sikupi na kunifanya huna.
Sikiza nikwambie. Huo sio staarabu. Narudia tena. Toa simu urudishie dada.
Kaka, wewe mimi simjui na nataka simu yangu.
Toa simu. Toa simu.
Tona.
Asante.
Unaitwa nani?
Ume.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Naweza nikakupeleka? Kata. Ndo hapa eh?
Karibu.
Asante.
Karibu nyumbani kwetu.
Asante sana.
Nashukuru kwa wema wako.
Sijali.
Karibu kwetu.
Asante sana.
Nisaidie namba yako ya simu.
Namba ya simu? Au sijali. 0712 55 71 72. Unaweza kusema Steve.
Asante. Karibu. Safari njema. Karibu.
Asante.
Ndugu zangu, leo ni siku nzuri sana ya kubadilishana mawazo. Yaani kuna vitu vingine ambavyo tunaweza tukatafuta siku kama leo, tukakaa hivi afu tukaliongea kitu ambacho kinaweza kutuwezesha sisi wenyewe katika maisha yetu. Na kwa sababu kuna muda mwingi sana mnakuwa mpo kazini, hamna muda ule wa kufanya mapumziko kama hivi afu tukaongea lengo letu ni nini ambalo tunataka kulifanya.
Ni kweli boss.
Kwa hiyo leo ndio siku nzuri sana ambayo ya kufanya hicho kitu. Kwa hiyo kila mtu akae tayari ili nini tukae tunaelekezana, tunaambiana ni sawa jamani?
Sawa.
Na lengo kuu maalum ambayo nimekuiteni leo hapa kuhusu masuala ya biashara zetu. Hapa katikati naona ziliumba sana. Nimeamua kuongeza biashara. Sawa. Katika kuongeza biashara zangu nyinyi inabidi muwe makini sana katika biashara hii. Endapo mtu ataenda kinyume, lazima nimuue tu. Nadhani mnanielewa.
Nadhani tumekuelewa bosi. Sisi vijana wako tunakuahidi tutafanya kazi vile ambavyo unapenda na itaenda vizuri kabisa. Tunakuahidi hatutokuangusha kwa hilo.
Nadhani mmesikia mwenzangu ameongea nini.
Ndio.
Sasa kati yenu atokee mmoja wapo aje kunisaliti au niletee ujinga wowote. Na Mungu. Mnaweza mkaenda.
The size dada.
Safi za size?
Salama.
Umeshapika?
Eh, nimepika.
Sawa, kama umepika.
Dada. Nimesikia maneno ambayo ulikuwa unaongea na vijana wako. Kwa nini usiachane na haya? Uone kutetea matatizo.
Umemaliza kuongea? Na umepata wapi ujasiri wa kuongea maneno kama hayo? Hebu toka. Toka!
Sema Umi. Nimeitika wito wako.
Nashukuru kuitika wito wangu. Steve.
Naam.
Sorry kama nitakuwa nimekuuzi. Ni vigumu mtoto wa kike kuongea maneno haya. Toka siku zile ulivyonisaidia, nilitokea kuvutiwa na wewe.
Kivipi Umi?
Nahitaji wewe wangu.
Unahitaji niwe wako? Ukiwa na maana gani?
Nataka uwe baba wa watoto wangu.
Ukiwa na maana unahitaji kuwa na mahusiano na mimi?
Yeah.
Sorry Umi. Hivi huoni kama ni mapema sana?
Ni sawa, lakini sidhani kama mapenzi ya kweli yana muda.
Umi, unaniweka njia panda.
Utanielewa. Steve, nakupenda. Unanitesa.
Hapana Umi.
Kigumu nini?
Yaani sikufikiria kama wito wako wewe hapa unaweza kuongea maneno kama hayo. Kama ni msaada ule ni msaada tu Umi, wala usijali.
Sidhani kama moyo wangu umekupenda kwa ajili ya msaada wako kwangu. Naomba niokoe, moyo wangu unaumia.
Umi, naziheshimu sana hisia zako, lakini juu ya hili
Steve, nakupenda. Naomba nielewe.
Umi, wewe ni msichana mzuri sana. Sura yako inang'aa kama almasi. Unavutia kwa kila mtu. Sitaji nione au sitaji nikufanye ujihisi una bahati. Umi, nakupenda pia.
Wow.
Maafande nimewaita katika kikao cha dharura hapa, ingawa wengine hawapo, wapo katika operation maalum na wengine wako katika msafara wa viongozi.
Sawa sawa.
Lakini ninyi mtakuwa ni wawakilishi wa wengine wote. Nazungumzia juu ya ufanisi na utendaji wenu wa kazi au niridhishi. Mmekuwa ni kamata kamata ovyo, kama mnafikia mpaka mnakamata watu ambao sio sahihi. Mfano kama hao mliokamata juzi mwaleta hapa, ni watu ambao hawakustahili kukamatwa. Lazima mkumbuke kwamba kuna wadau, kuna watu wanaosaidia katika kituo chetu. Mfano mzuri kama furnitures, unaona? Endapo utaomba msaada, endapo utaelezea tatizo kutoka serikalini mpaka mje kuvipata inachukua muda. Lakini wapo wafadhili ambao wanafadhili mnapoweza kwa tuna tatizo hili. Kama mnavyoona kwamba vituo vingi vya polisi mnaona viti vinakuwa vibovu, meza vichakavu, eh? Lakini hao wadau wameamua kutoa. Leo mnakwenda kuwakamata, maana yake na ndio maana juzi ile niliwaruhusu. Sasa lazima muangalie tu kwa kuwakamata. Hakikisheni mnapomkamata mtu mmeshampeleleza, mmeona kosa lake. Sio mnakamata tu mnaita kwa maneno ya kuambiwa na watu, fitna za watu. Sasa nasema kuanzia sasa msiwakamate watu ovyo. Kamateni mtu mnamjua kabisa huyu ana makosa, sio kudhania dhania tu. Nadhani nimeeleweka.
Lakini mzee alikuwa na hoja moja.
Hoja gani?
Juzi tulimkamata nani?
Nimeshasema sitaki.
Sasa
sitaki. Unajua kuongea? Napoongea unanijibu, unajua kuongea? Wote toka. Toka katika zetu.
Naona umefurahi mdogo wangu. Unapenda sana starehe wewe.
Lakini wewe si
Yeah, na mimi napenda sana kuona mdogo wangu unakuwa unafurahi furahi kama hivi siku moja moja nakutoa nini. Na mimi nakuwa naridhika. Sio?
Alafu dada, kuna kitu nataka nikwambie.
Kuwa free. Unaweza ukaniambia tu.
Mimi nimepata mchumba.
Na wewe tena umpate mchumba? Wa wapi?
Haya. Ila kesho nahitaji nimuone unaita nyumbani.
Sawa.
Ili nimuulize maneno mawili matatu. Unajua? Nimtathmini, nimfahamu vizuri zaidi ili asikuchezee mdogo wangu.
Hamna shida dada.
Haina shida.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Dada.
Be.
Huyu ndo mchumba wangu uliosema nitakuja kukutambulisha.
Oh, nashukuru kumfahamu. Unaitwa nani?
Dada, mimi naitwa Steve Charles Mdudu.
Unafanya kazi gani?
Kwa sasa namiliki msitu wa migodi nilioachiwa na wazazi wangu.
Ya, au wazazi wako uko nao au uko mbali nao?
Hapana. Wazazi wangu wote wawili wametangulia mbele za haki.
Ya, pole sana. Unaweza ukanipa dodoso kidogo kigani ambacho kiliwapelekea wazazi wako mpaka kufariki?
Ya, naweza kukueleza.
Basi nitatoa. Nitatoa jamani, nitatoa ziko juu.
Ziko wapi?
Ziko juu ya kabati. Juu ya kabati chumbani kwangu jamani. Nitatoa, lakini kwa nini mnanifanya hivi jamani?
John.
Kwa nini mnanifanyia hivi jamani?
Boss, nimeangalia hamna.
Kwa hiyo unatuongopea eh?
Hapana jamani.
Unatuongopea?
Humo ndani humo jamani, juu ya kabati kabisa kabisa niliweka. Mbona balaa kubwa sana hii? Mimi niliziweka kabisa kabisa, yani na uhakika na ninachosema. Kwa kweli na uhakika na ninachosema. Zilikuwa hapo.
Tulia. Charles! Sikia, chagua moja. Kutoa hati ya nyumba au nifunue funue hivi vitanda, unasemaje?
Jamani, haki ziko hapo lakini sijui ziliko.
Hiyo ndo hali halisi.
Vipi dada? Ulifurahishwa na mgeni wetu?
Endeleeni na kazi yenu.
Sawa.
Dada yako yuko serious na nini?
Ndivyo alivyo, mzoee.
Dada Joyce, au Joy. Pole sana kwa matatizo yaliyokukuta.
Asante sana.
Lakini wakati matatizo haya yote yanatokea, nilikuwa nimeenda kwenye semina makao makuu. Lakini mara ya kwanza nijaribu kufuatilia juu ya mwenendo mzima wa kesi ili niweze kujua ni jinsi gani mimi naweza kusolve kesi. Lakini mara baada ya kupata safari, ikiwa niliporudi ndio nimeyakuta hayo yaliyotokea. Lakini kuna hao wazee wawili ambao walisababisha mpaka baba yako kuweza kufungwa jela na kule kwenda kupata maradhi yaliyomfanya hadi kuua.
Samahani. Hawa wazee wawili, mzee mmoja namfahamu ambaye ni mzee Charles. Huyu mwingine ni nani?
Usipate taabu wala usipate shida, mimi nitakupatia picha yake. Na nadhani nitakapokupatia picha yake unaweza kumfahamu kama
Nitashukuru sana.
Ya, ila naomba usihuzunike sana.
Hamna shida. Sasa.
Kwa kule ng'ambo ya chini na huu msitu wote ni wa kwangu mimi. Na kwa upande wa pili ni huku. Huku nako unakwenda mpaka kati hapo kuna barabara ambayo inatenganisha
kati ya shamba lako na shamba la
Yes. Upande wa pili. Kwa hiyo kama hivyo na kuelekea huko mwisho kuna bwawa. Huko chini kuna bwawa ambayo inapita maji. Huko ndo mpaka wangu na kuja huko. Labda tukamilishe masuala ya kifedha.
Unauza shilingi ngapi?
Mimi nafikiri kama tulivyoongea mwanzo, thamani yake huo msitu nilikuwa nahitaji milioni 550.
Sasa nakuomba kwa sababu sasa hivi nimependa, ndio sina tatizo, na hapa naomba nikupe milioni 500 kamili.
Bora ni sana.
Haina tatizo, najua kwamba ni tatizo, lakini kwa sababu nimeipenda nitakupa.
Hapana, basi fanya 40.
Sasa nitakupa na 20, milioni 520. Naomba unisaidie kwa hilo, sababu kuna vitu vingine vya kuweza kufanya huko.
Sawa? Haina shida kwa sababu wewe ni wangu, ni mtu wangu wa muda mrefu kiasi chake. Mimi nasema haina shida. Labda na kama nilivyokuambia hati miliki zote za msitu mimi ninazo. Kwa hiyo labda wewe unasemaje lini ambapo tunaweza tukafanya biashara?
Nipe leo na kesho. Maana yake ni kwamba kesho kutwa tukutane na niweze kukamilisha na vitu vyote ambavyo vinahusika, hati miliki na nini
pamoja na shahidi,
wote waandae ili nikija tuweze kuandikiana vizuri na nikukabidhi pesa yako bila deni.
Kesho kutwa.
Mimi niko tayari, hakuna shida. Kwa hili sina wasiwasi. Naomba tu usiniangushe ili nitafute mtu mwingine tena, mimi niko tayari.
Hapana, hapana.
Au unahitaji nikupe advance?
Nafikiri itakuwa vizuri zaidi.
Kama nikupe advance hata kiasi fulani cha fedha ili ujue tu kwamba niko tayari kifedha. Nikupe advance. Ujue tu kwamba sina tatizo na wewe, niko tayari.
Haina shida.
Nakupa tu advance ili ujue kwamba niko tayari.
Naona Ni
kama advance tu. kama hela tu fulani ya chai.
Haina shida kabisa.
Kwa hiyo hivyo nakuomba.
Mimi nashukuru sana.
Tafadhali bwana, eh? Tafadhali, eh? Tafadhali bwana.
Basi haina shida. Mimi siwezi nikamuuliza mtu yoyote zaidi. Asante sana. Nashukuru. Sawa. Nashukuru. Sasa nafikiri ushaona. Sasa tuelekee.
Haina shida.
Basi sawa.
Yule ni mfanyikazi mwenzangu, ni dokta.
Ndio.
Tunafanya kazi wote, tunashirikiana.
Ndio.
Kama yani kama ni mkubwa wangu wa kazi kwa sababu ni dokta.
Mzuri sana.
Kwa hiyo kutokana na surprise zako nimeamua, sioni sikuona tatizo kumshirikisha na mwenzangu, tukawa tunajumuika pamoja.
Unaonekana leo na furaha sana.
Kweli eh?
Yeah.
Na ndio maana nimewaita hapa, kunyweni vile mnavyojisikia.
Sawa sawa.
Yeah, mrelax.
Mbona halina shida bosi, utashindwa wewe tu.
Hamna hapa, kunyweni vile mnavyohitaji nimesema. Na mkiendelea vizuri kwa kazi ambayo mmefanya jana. Nadhani kila
kuagiza chakula.
Sijui mama yangu, mimi sihitaji hata chakula.
Unahitaji?
Ah, niko full. Yaani hapa niko full.
Kweli?
Sawa tu.
Mbona usikakangu kama nahitaji?
Safari moja huanzisha nyingine. Moja baada ya nyingine mpaka sasa tunakata.
Ya, ni kwa sababu moja hivyo wanaita Miami. Ukishapita hapo, ukishafika hapo stendi mandazi hapo kwa upande wa kushoto hivi. Ya, kama hiyo njia ya kwenda Malainini. Ya, sio mbali. Ya.
Kwa ndio hivyo bosi.
Na wewe kwa kutoa ahadi.
Lakini sisi zinakamilika.
Haya, poa.
Cheki mbavu hiyo.
Ah, ile. Bosi wala siku sana.
Inaweza kutufaa katika kazi zetu bwana.
Ile. Ni kweli, lakini bosi lazima utambue kwamba mtu kama wewe hautakiwi kuchukua nyama uzembe bila kupimwa. Lazima apimwe kwanza hapo mtoto angalie. Mimi nafikiri itakuwa bora sana.
Nenda kapimie jamaa.
Kwa nini nisiende mimi bosi?
Wewe mbona mimi sikuelewi? Eh? Kumbe mimi unijui. Nataka nikuoneshe kama nitakuua. Sio watu wametulia wakafikiria kama maboya.
Yaani kundi lenu silitaki. Sipendi, sipendi, sipendi.
Utaona brother, kwa sababu mimi nimeelewa.
Oya brother. Nakuhitaji mara moja. Hebu inuka. Hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Nina maongezi marefu sana na wewe, kwa hiyo
Hamna shida.
Oh, hebu kaa. Eh. Beba hiyo begi nikupatie. Ondokeni.
Karibu sana bibi.
Asante. Karibu sana shangazi.
Asante.
Karibu nyumbani.
Asante. Marhaba mama.
Baby. Na habari njema sana ambayo nataka nikueleze.
Ni habari ipi tena?
Unasogea karibu tena. Nimepata mteja wa msitu wa Migori.
Wow.
Natarajia kesho kutwa nielekee huko kufanya biashara. Kabidhi hati na nikabidhi pesa. Kwa nina bonge la furaha kupatikana mteja katika ule msitu.
Hongera sana.
Asante.
Ni lini umesema?
Nilikuwa nakunywa peke yangu. Kesho kutwa. Lakini ningependa tuongozane. Sitaki niende peke yangu.
Sawa.
Sawa. Basi.
Sasa ndo tukupendea tu baby.
Kweli.
Mm.
Naomba niende toilet kidogo.
Haina shida.
Hello dada. Nimeongea naye Kichizi. Anasema kesho kutwa ndo anaenda kufanya biashara. Sawa.
Shuka kwenye pikipiki. Shuka kwenye pikipiki.
Kwani usikii? Oye, piga.
Changamka wewe, shuka. Shuka.
Hapana, siwezi kutoa hati.
Eti acha. Nadhani umeshaona. Mimi ndio nimemuua baba yako. Bado zamu yako. Akuua. Toa hati.
Hapana, siwezi kutoa hati.
Hatuna muda wa kupoteza, tunahitaji hati.
Hati ziko wapi?
Umi. Hakuna muda wa kupoteza. Nieleze hati za nyumba hii iko wapi?
Zipo ndani kwenye begi.
Jitahidi. Pole, utapona, unaogopa nini? Sio unapona wewe wa nyumbani tu.
Kama ilivyo ada, hata nadhani tumezipata, na ile nyumba mimi sina shida nayo, inabidi tuuze. Sawa
sawa. Boss, vipi kuhusu yule mtoto?
Swali lako ni zuri sana. Yule mtoto itabidi tumpeleke kule msituni.
Okay.
Adana?
Naam.
Naomba yule mtoto afe kimya kimya. Sawa?
Sawa mkuu.
Huyo mtu sihitaji aonekane. Wewe na mimi nani bosi?
Wewe si ndio bosi wetu?
Sasa mimi nimekuchagua wewe.
Lakini kumbuka bosi, kazi nyingi unanituma mimi. Nafikiri ungewapatia tu wenzangu mmoja wapo ukamchagua ukampatia kwenda kuua yule.
Nahitaji kazi uifanye.
Sawa mkuu, nitatekeleza.
Nenda zako. Sitaki kuona kabisa. Toka.
Na maendeleo ya mgonjwa ni mazuri. Hivyo basi leo ataruhusiwa kwenda nyumbani. Asante sana. Tamwandikia dawa za kwenda kuzitumia kwa kipindi hiki. Tapona tu, usiwe na wasiwasi. Karibu.
Asante. Habari za kazi?
Mzuri.
Samahani dokta.
Bila samahani.
Ya, kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Steve. Sijui amelazwa wodi gani hapa.
Steve. Yeye amesharuhusiwa.
Ni muda mrefu sana?
Muda si mrefu sana, nimepishana.
Ya. Vipi hali yake?
Yeye hali yake at least ni mzuri, inaendelea vizuri. Safi.
Nashukuru sana kwa kazi yako nzuri.
Sijali, hiyo ndio Mwambe Hospital.
Kwa hiyo yuko vizuri kabisa,
yuko vizuri. Sama hivyo ni nani yake?
Mimi ni ndugu yake.
Ndugu yake?
Yeah. Kwa hiyo dokta, nadhani tusikuchoshe sana.
Yeah.
Hatujaja kuchelewa ile.
Haya, karibuni sana.
Asante.
Haya.
Siku nyingine.
Haya, karibuni sana.
Kama nilivyosema wanangu, mimi leo naanza msafara. Kalunde, wewe ni mtoto wangu mkubwa na kuamini. Nafikiri posho nilimwachia inatosha. Kalunde, naomba ukae salama na mdogo wako. Kama kuna lolote tuwasiliane kwenye simu. Sitaki kusikia vurugu vurugu katika nyumba hii. Nataka mkae kwa amani, kwa furaha. Kama mtakuwa na pungufu wote, mtanipigia simu. Sawa?
Sawa.
Baraka. Namba. Wewe ndio babangu, mtoto wangu pekee wa kiume, zwanda wangu. Naomba umlinde huyu. Pamoja na ukubwa wake, lakini wewe ndio baba. Eh? Eh, baba. Haya Baraka, eh? Haya mama.
Mimi sitaki baba, mmenitenga.
Ah, hapana. Halo. Nahitajika ofisini. Kuna nini? Lakini mimi leo nina safari. Hivi nawaaga tutu zangu hapa.
Na safari sasa, safari yenyewe muhimu, siwezi kuahirisha. Kwani kuna umuhimu gani jamani? Hapana, mimi nafikiri mimi na safari nasafiri. Okay. Kwa hiyo lazima mimi nifike. Sasa nitachokifanya kitu kimoja. Nitachokifanya kitu kimoja. Halo. Ehe. Nitaunganisha safari. Kuahirisha haiwezekani, nitaunganisha, nitafika hapo ofisini mara moja afu nitaendelea na safari yangu. Okay, sawa. Sawa sawa sawa. Haya haya haya. Haya, sasa hivi. Haya. Sawa. Watoto zangu, mimi nafikiri kwa kuwa hapa sasa imeshazuka safari nyingine, mimi nasafiri.
Ila mimi hata sijafurahi.
Kalunde. We mama bwana. Mama.
Basi mmenitenga kwa sababu nyie mko wawili.
Huyu nilikuwa namwambia nitamletea baskeli. Si basi, wewe unataka nini mwanangu?
Mimi nataka gari.
Basi nitaleta. Hakuna matatizo yote. Haya, kweli ni eh? Kweli baba Baraka. Haya mama. Kwaheri mamangu eh. Usio na wasiwasi. Haya, baadaye.
Nikusindikize.
Pumzika mama.
Baba, usahau simu.
Hapana. Unaona? Ndio maana nampenda sana mwanangu Baraka. Una akili sana.
Mimi unipenda.
Anakupenda mama. Binadamu ana pande mbili, kikeni na kiumeni. Huyo kiumeni, we kikeni mamangu. Haya mama eh. Kaeni salama, kaeni salama eh mama. Haya, na mama nikuletee nini?
Miogo na magimbi.
Mama, safari yangu nakwenda nikuletee magimbi kweli?
Ah, baba, magimbi sana hata njiani.
Haya, sasa sikiliza, nakuletea gari.
Kweli baba? Basi niletee hilo gari.
Haya, kwa heri eh.
Haya, bye baba.
Bye. Haya, okay. Baraka. Bye eh. Haya.
Na wewe. Sasa tena baba akashaondoka hapa ndo kwenda ukorofi wako.
Lakini punguza kunipiga.
Au ukiacha kofi na kudunda.
Ah.